Ndugu wananchi, napenda kuambia kwamba kama nikipata urais, basi nchi hii watu watalewa kwa leseni, watalewa kwa leseni ili serikali yangu ipate mapato, na hatimaye wewe ulielewa kama adabu zako mbovu, utafunguliwa kesi, utakwenda jela. Hili nalifanya kwa sababu hatutaki kuona Wazanzibari walevi. Tunataka Wazanzibari wachapakazi. Ndio maana nikasema watu watalewa kwa leseni. Sasa inakuwaje katika mazingira hayo? Itakuwaje kama ikiwa mtu analewa kwa leseni halafu afanye fujo? Haiwezekani. Atalewa kwa utaratibu mzuri. Pindi ulevi ukimzidi, polisi watamchukua, watakwenda kumuhifadhi kituoni. Akileuka atakwenda zake kwake, lakini akenda kituoni akitapika, ataosha polisi nzima. Ndio we hujaambiwa ulewe halafu ukere watu. Kwa nini ulewe halafu ukere watu? Lazima ulewe kwa adabu na umalize ulevi wako kwa adabu.
Mafunzo ya elimu, ajira, udereva, ufugaji, ushonaji, upambaji, upambaji. Hichi ndo chama.
Na ndio maana nikasema, naanza kusema kwamba nikipata serikali, vikosi hivi vya SMZ hivi kazi yao watapanda mikarafuu na minazi. Hawa hatutaruhusu kuwalipa jasho letu halafu wakarudi wakatupiga.
Mafunzo ya elimu, ajira, udereva, ufugaji, ushonaji, upambaji, upambaji. Hichi ndo chama.
Haturuhusu. Jeshi la polisi, jeshi la wananchi linatosha kulinda nchi hii ya Tanzania, linatosha. Kwa vile hoja ya kuajiri watu kwa ajili ya kupiga watu, hii ni mara ya mwisho. Na nawaambia ndugu wananchi, nitakapopata serikali, hoja kubwa katika nchi hii yenye shida kupindukia ni vijana. Vijana hawana ajira, na ndiyo maana nikasema uchumi wa nchi hii uko shambani. Nipeni serikali, mtaelekea shambani na mtavuna pesa nyingi. Nawaeleza wazi wazi, kuna mambo yanaweza kurekebishwa. Nchi ina sheria, lakini sheria inafutwa. Sheria inafutwa. Kilichokuwa hakifutiki ni msaafu. Msaafu hatuwezi kufuta msaafu, lakini sheria zinafutwa. Ndugu wananchi, ningetaka niseme tena kwamba sera zangu mnazijua, sera zangu mnazijua kwenye mitandao, lakini sina budi niziguse baadhi yao ili munifahamu. Kwanza nasema nikipata serikali, kitanda cha 6 kwa 6 nchi hii ni marufuku.
Mafunzo ya elimu, ajira, udereva, ufugaji, ushonaji, upambaji, upambaji. Hichi ndo chama.
Na kwa sababu gani basi? Bado sisi ni kidogo sana Wazanzibari. Mapinduzi ya mwaka 64 hadi leo hatujaweza kupiga kura watu milioni 1 kwa sababu ya kuiga tabia za watu, nchi za watu. Wazee wetu walikuwa wanalala kwenye vitanda vya kamba ama samadari ya futi 3, Akilenga mguu anamgusa mama, akilenga mkono anamgusa baba. Uzazi ulikuwa unapatikana. Mtu mmoja akimiliki watoto 15, 16. Leo twazaa kama Wajerumani wawili wawili, basi tumemaliza. Kutokana na hoja hii, nikipata serikali, vile vitanda vya 6 kwa 6 pale na vichukua vyote na vitosa Nungwi vile. Niwaambie kwamba nipeni kura, na nikikosa uraisi, basi kura zangu ziweze kunifanya kuwa makamo wa kwanza. Nikiwa makamo wa kwanza, nitamshauri rais, yote haya niliyoyazungumza tutayafanya. Nawaambia tena, msibabaike na wanasiasa wanaokuja hawajapata hata kupiga kura hata siku moja, wakawahangaisha. Mara yao ya kwanza baadhi yao ni mara hii, hajawahi kupiga kura hata siku moja. Kwa vile katika mazingira hayo wanakuja kuwababaisha, kuwababaisha, kuwababaisha. Msibabaike, msibabaike, msiwe na muhemko. Masuala ya kupigwa na masuala ya kupigana haya yatakuwa hayawezi kutokea, lakini wananchi lazima tukubali kutii sheria bila ya shuruti. Lazima tukubali. Haiwezekani kwamba wewe uwe unamsikiliza kiongozi wa chama anakuingiza barabarani, unakwenda kupigana na watu wenye silaha, wewe unajiwe. Haiwezekani. Watu wana silaha eti wewe unajiwe. Hivyo kweli jiwe linaweza likashinda bunduki? Waacheni wanasiasa wapumbavu wanaokuja na lugha za kipumbavu hapa, wakawaletea hoja za kuwa eti mtalinda kura. Utalinda kura we? Utalinda kura mbele ya bunduki we? Utalinda kura we? Musidanganywe, musidanganywe. Tume ya uchaguzi ndiyo yenye mamlaka pekee ya kusimamia matokeo ya kila mtu. Ni vizuri, ni vizuri, si vibaya kwa mtu aliye na uwezo kuweka wakala, lakini mimi nawaambia kwamba tume yetu ya uchaguzi tumeiamini, tumekwenda kusaini vyama vyote kwamba watakuwa waadilifu na sisi tutakuwa wasikivu. Sasa leo inakuwaje kwamba mtu aje awaambie eti mkalinde kura, mkalinde kura? Nawaambia msende, msende.
Tumeiona hii kwa kila mwananchi atakayejifungua jimbo la Pangawe, tutampatia pempasi ya mwanawe ya small bure pamoja na shilingi 50,000 taslim zimwezeshe kupata mahitaji yake ya awali kama mzazi. Kwa heshima, hatuna uhakika na amani yetu. Kila muda tunajua tutakuja pigwa virungu. Wakaazi wa Kinuni wamenituma kwa heshima yako Mheshimiwa Said Sudi, mgombea urais Zanzibar, ukakae uzungumze na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Tumekubaliana ya kwamba yoyote atakayefanya fujo, aidha kuweka mawe barabarani, kuchoma maringi, sisi kama viongozi wa jimbo la Pangawe tutawajibika kumpeleka mtu huyo ndani ya vyombo vya usalama kabla ya nyinyi kuja kwetu sisi.